Naam, asante sana kwa kuchagua taarifa zetu mtazamaji. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Naftali Kinuthia, mwanaume aliyeshtakiwa kwa mauaji ya Ivy Wangeci, mwanafunzi wa udaktari katika chuo kikuu cha Moi mwaka 2019, amepatikana na hatia ya mauaji. Akitoa uamuzi kwa njia ya mtandao, jaji wa mahakama ya juu ya Malindi, Stephen Githinji, amesema afisi ya kiongozi wa mashtaka imethibitisha kuwa mshukiwa alimuua mwanafunzi huyo, na sasa Bramwell Bwire anatuarifu zaidi.
Mshukiwa mkuu katika mauaji ya Ivy Wangeci, mwanafunzi wa udaktari katika chuo kikuu cha Moi Eldoret miaka 4 iliyopita, amepatikana na hatia ya mauaji. Alhamisi hii, Jaji Stephen Githinji, ambaye sasa ni jaji katika mahakama ya Malindi, alimpata Naftali Kinuthia na hatia hiyo baada ya ofisi ya mashtaka kutoa ushahidi tosha kumhukumu mshukiwa. Jaji Githinji pia alitupilia mbali ushahidi wa Kinuthia kuwa hatua yake ilichochewa na uamuzi wa Ivy kutamatisha mahusiano ya kimapenzi naye na kuingia katika mahusiano mengine. Ushahidi wa Kinuthia haukuishawishi mahakama hiyo kwamba kivyovyote vile walikuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na marehemu au walikuwa watu waliooana. Kwa mujibu wa Jaji Githinji, Kinuthia alitumia shoka iliyonolewa kumshambulia marehemu na hivyo kumnyima Ivy nafasi ya kupona majeraha ya shambulizi hilo. Familia ya marehemu Wangeci na ofisi ya mashtaka inamtaka mhusika mkuu Kinuthia, ambaye alifuatilia kesi yake akiwa katika jela kuu ya Eldoret, kuhukumiwa adhabu kali kwa mauaji hayo. Jaji Githinji ametenga tarehe 22 Novemba kama tarehe ya kutoa hukumu ya Kinuthia. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Rais William Ruto ametangaza